Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kuendelea kuwa mfuatiliaji mzuri wa ibada zetu za Morning Glory za hapa VCT ambazo huwa zinapatikana kwenye ukurasa wetu wa YouTube, lakini pia kwa siku za Jumanne mpaka Alhamisi huwa tunakutana kanisani, lakini pia YouTube huwa zinakuwepo. Ni vizuri sana mtu wa Mungu kuanza na Mungu, na hii inakupa confidence kubwa ya kuikabili siku, na unajiona kwamba unapata tumaini fulani, kuna bubujiko fulani la furaha ambalo unakuwa unaenda nalo kazini, iwe sehemu ya biashara au iwe ofisini au iwe shuleni, chuoni, ukiwa umeanza na Mungu. Naomba moja kwa moja nikaombe kwa ajili ya maneno ya Mungu. Baba, tunasema asante kwa saa mzuri. Asante Bwana kwa namna ambayo umetupa kibali na neema ya kuiona siku nyingine ya leo. Asante Bwana kwa mkulima huyu, mfanyakazi huyu, mwanafunzi huyu wa chuo, wa sekondari. Bwana, tunakutukuza kwa ajili ya huyu mfanyabiashara. Tazama Bwana, siku nyingine tena tuko hapa kusikiliza maneno yako Bwana. Maneno haya yakapande mbegu, lakini pia ije kuzaa matunda kwa ajili ya ufalme wako. Nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Mungu akubariki sana sana. Bila shaka familia inaendelea vizuri na tupo kuendelea na hii series ya Morning Glory, na watangulizi wangu wameshatangulia wiki iliyopita, lakini pia hii ni siku nyingine. Lakini pia nimshukuru sana mchungaji kiongozi wa kanisa la VCCT ambaye ni baba yetu Reverend Daktari Huruma Nkone pamoja na Mama Joyce Nkone, lakini pia na management yote na staffing yote ya kanisa kwa kunipa kibali na neema ya kusimama mbele yako siku ya leo. Na kushukuru sana na wewe, najua umekuwa unaombea program za kanisa na umekuwa pia unawatamka watumishi wa Mungu hata ambao hawafahamu, lakini ambao wanahudumu kwenye madhabahu ya VCT umekuwa unawatamka. Baba yetu kiongozi, mchungaji kiongozi aliweka msingi, ameendelea kuweka msingi kuhusiana na huu mwezi wa kuwafikia watu, mwezi wa Injili, mwezi ambao anatamani sana kama kanisa la VCT tuwe mstari wa mbele kwa ajili ya kutimiza ili agizo kuu ambalo Yesu Kristo alituachia. Na Jumapili amezungumzia jana kuhusiana na amezungumzia jana kuhusiana na baadhi ya mambo mengi sana hasa ambayo amekuwa akiendelea kufanya grounding nzuri ya sisi kama washirika kuendelea kuwaleta watu wengi sana kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi leo nipo kukuletea maneno ya Mungu, nitakuletea series ya wiki hii kuhusiana na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu. Na ni ngumu sana kudefine, ni ngumu sana kupata maana ya upendo wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ndiye pendo. Yaani Mungu wetu ndiye pendo. Kwa hiyo huwezi kumdefine Mungu, huwezi kutoa maana ya Mungu, huwezi ukaelezea maana ya Mungu, yaani ni ngumu. Lakini kuna baadhi ya vitu, kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukamtafsiri Mungu kwavyo, lakini huwezi kupata concept moja ambayo inaweza kumtafsiri Mungu. Upendo wa Mungu. Na leo nitaanza tu na utangulizi tu kidogo, na baada ya hapo tutaendelea kushirikishana maneno ya Mungu kwenye hizi ibada za Morning Glory. Na Bwana amenipa kitu special, naamini hiyo kitu special kwa ajili ya wiki hii, na naamini utakwenda kupokea katika jina la Yesu. Na waraka wa kwanza wa Yohana kuanzia ya ule mstari wa 4, ile sura ya 4, tukianza mstari wa kwanza inasema, wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo ni wengi wametokea duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu, kila roho ikilivyo kwamba Mungu Yesu Kristo amekuja katika mwili, yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imeshakwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na ya dunia huwasikia. Sisi tutokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Namba 7, wapenzi mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, na yeye amjua Mungu. Yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hilo pendo Mungu liotokana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Nipo hapa kukupa tu utangulizi na kitu fulani tu ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba mchungaji wetu siku ya jana amezungumzia kwamba asilimia zaidi ya 90 watu wako tayari kusikia neno la Mungu. Watu wako tayari kusikia habari njema za Yesu Kristo. Hata kama hawatafanya maamuzi ya kuokoka au kutaka kuokoka, lakini asilimia zaidi ya 90 wako tayari, na asilimia 75 wako tayari kufanya maamuzi yoyote. Lakini pia asilimia kadhaa pia wako tayari kuokoka. Lakini kwa takwimu zinaonyesha sisi ambao tumeshaipokea neema ya Yesu Kristo na tuliamua kuokoka na tumeenjoy upendo wa Yesu Kristo ndani yetu na tumefurahia mambo mengi ambayo Yesu ameyafanya kwetu. Watu wengi sana tumekuwa tunashindwa kutoka kwenda kuwashuhudia watu wengine. Watu tumekuwa tunashindwa kwenda kupeleka habari nyingi za ufalme wa Yesu Kristo. Hivyo basi mchungaji wetu amesema kwamba kuna chance kubwa sana ya wewe mtu ambaye umeokoka, wewe mtu ambaye umeexperience nguvu za Roho Mtakatifu, wewe ambaye umeexperience Roho Mtakatifu akitenda mambo makubwa sana kwako, wewe ambaye umeexperience upendo wa Mungu mkubwa sana kwenye maisha yako, kuna uwezekano mkubwa sana ukashindwa kabisa kwenda kusema maneno ya Mungu kwa watu ambao hawajafikiwa na wale watu ambao hawaja experience ule upendo. Mtumishi wa Mungu, watu wako tayari kusikia habari yako ambayo Mungu amekupa na ule upendo ambao Mungu ameuexpress kwenye maisha yako. Watu wako tayari huko nje kusikia kwamba unasimama na wewe ushuhuda wako, kama ilivyo hashtag yetu ya mwezi huu wa Go kwamba dunia inasubiri historia yako, historia yako ya wokovu, neema yako ya wokovu Bwana ambaye aliachia kwako, dunia ipo kusikiliza na iko inasubiri kusikiliza. Kwa hiyo tumekuwa tuna excuse sana ya kwenda kupeleka injili tukifikiri kwamba ni watu wengi sana ambao wanakuwa wanapeleka huko injili, lakini pia tumekuwa tunasema tofauti na vile ambavyo ni uhalisia. Tumekuwa tunasema watu wenyewe hawasikilizi injili, watu wenyewe hawapo tayari kupokea. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba dunia iko tayari na inasubiri, na watu ambao hawajampokea Yesu Kristo wanasubiri. Iwe pale kazini kwako, watu wanasubiri sana kusikia kutoka kwako. Iwe kwenye familia yako ambayo wewe peke yako ndo umeokoka, lakini familia ile ipo tayari sana kusikiliza mambo mazuri ambayo Mungu amekufanyia. Iwe kwenye biashara yako, wale wateja ambao unawakaribisha pale wanatamani sana kusikia neno la ushindi ambalo Mungu amekutendea. Na waraka wa kwanza wa Petro unajaribu kutukumbusha, waraka wa kwanza wa Yohana unajaribu kwanza kukukumbusha. Moja ni kama kwenye mstari, kuanzia mstari wa kwanza inaanza kutoa angalizo fulani kwamba kuna manabii wa uongo, kuna roho ambazo zidanganyazo, kuna roho ambazo zimekuja za mpinga Kristo, ambazo mpaka sasa tunaweza kuwa tukawa tunashuhudia na ambazo tunakuwa tunaona kabisa indication ya hizo roho, na tumekuwa tunashuhudia baadhi ya impact ya hizo roho, na tumekuwa tunashuhudia kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yameanza Duniani yameanza kupenyezwa kwa watu, ni kama ajenda ya maandalizi ya kuja mpinga Kristo. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana unatutazamisha katika haya mambo kwamba mjihadhari, mjihadhari na hao, mjihadhari sana na manabii wa uongo ambao watakuja watafundisha vitu ambavyo mwisho wa siku havimkiri Yesu Kristo. Watafundisha roho ambazo hazimkiri Yesu Kristo. Kwa hiyo ikaanza kutoa tahadhari. Lakini pia mbele kidogo Biblia yangu inaniambia tukaanza kupewa assurance. Sisi watu ambao tumeokoka tukaanza kupewa assurance kwamba despite kuna hizi roho zidanganyazo, kuna roho za mpinga Kristo, lakini sisi tulishakuwa watoto. Sisi tulishakuwa watoto wa Mungu, maana nguvu iliyoko ndani yetu ni kubwa kuliko hii ya duniani. Kwa hiyo tumeanza kutolewa na tumeanza kupewa ujasiri na tumeanza kupewa assurance kwamba hata kama au unabii wa uongo, kuna roho zidanganyazo, kuna roho ambazo zinakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu, na tunaweza sisi tukazipima. Na kwenye maandiko hapo inasema kwamba kupitia, kwa sababu tayari tuko ndani ya Yesu Kristo na Yesu Kristo yupo ndani yetu, tunaweza kudistinguish na tunaweza kutofautisha kati ya hizo roho zidanganyazo. Kwa hiyo ukishuka hapa chini kidogo kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, ukianza huku baada ya huo mstari wa kwanza ukisha kuja huku 4, tunaanza kupewa assurance sasa kwamba despite na kuna hizo changamoto zote, lakini nyinyi sisi watu ambao tumeokoka, nguvu ambayo iliyoko ndani kwetu ni kubwa kuliko ya dunia hii. Yaani ndio hicho kitu ambacho nakwambia mpendwa, hii asubuhi ya leo ukiwa unasikiliza au siku ya leo, kwamba popote pale ulipo, despite kuwa na changamoto, despite kuwa na challenges, despite kwamba kuna mvutano mkubwa sana katika biashara yako au kazini ambako unafanya kazi, lakini sisi nguvu iliyoko ndani yako, hapo kazini unaona kabisa unapata battle zingine kabisa zinakuja hata zinakuwa physical battle, lakini nini ambacho nataka nikwambie kwamba hizo battle zote, hizo vita zote, nguvu iliyoko ndani kwako badala ya kumpokea Yesu Kristo ni nguvu kubwa sana, ni nguvu kubwa sana kuliko ya nguvu ya hii dunia, na hizi nguvu ambazo zinakuwa zina penetrate kwenye dunia kwa ajili ya kuandaa mpinga Kristo. Lakini tumeanza kupewa hiyo mandate, na hiyo mandate iko ndani yetu kwamba sisi tuna nguvu, tuna nguvu ambayo inaweza ika overcome kila kitu kwenye ulimwengu huu. Lakini ukisoma mstari wa 7 ambao natamani sana pia ni uelezee kwamba wapenzi mpendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Sasa baada ya hapa ni kwamba tunapewa assignment. Mwanzoni tumejaribu kutahadharishwa, tumejaribu kupewa caution, lakini baada ya hapo tumekuja kupewa sasa ujasiri wetu uliopo kwamba nguvu tunazo, na nguvu tulizonazo ni za kuweza kushinda ulimwengu, na hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa zaidi ya sisi, kwa sababu nguvu iliyoko ndani yetu, nguvu ya Yesu Kristo na upendo na neema iliyoko ndani yetu ni kwamba inaweza ku overcome kila kitu. Kwa baada hapo sasa tunapewa assignment sasa kuhusiana na upendo, upendo wa Yesu Kristo. Tunajaribu kutazamishwa hapa kama inabidi tupendane, na upendo unaozungumzwa hapa sio kwamba tupendane sisi tu sisi pia sisi wenyewe tu walokole, sisi wenyewe ambao tumeshampokea Yesu Kristo tupendane. Manake upendo ambao Mungu alikuwa ameachilia kwenye maisha yetu, upendo ambao Mungu ameachilia kwenye mioyo yetu, lazima tu exercise kwenye mazingira yetu, mazingira yetu ambayo tunakuwa tunafanyia kazi, mazingira yetu ya biashara, mazingira yetu ya chuoni. Kwa hiyo mpendwa katika Bwana, kwamba lazima ujue kwamba tulisha kukutana na neema ya wokovu, na Mungu alitupa upendo, lakini pia Yesu Kristo, yeye ndo Mungu yeye ndo alitupenda kwanza, ndo akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili atukomboe. Kwa hiyo tunapenda, sio kwamba kuna mazingira ambayo Mungu alikuwa ametuonyesha sisi, na sisi sio kwamba tulimpenda Mungu yeye ndo akatupenda. Hapana, alitupenda kwa sababu alitupenda the way sisi tulivyo na namna ambavyo sisi tulivyo. Ndio maana ndugu mpendwa, nataka kukuchallenge kitu kimoja kwamba Tofauti yetu sisi ni kwamba watu wengi sana, Mungu atusamee, hata mimi mwenyewe nimekuwa pia mmoja wao. Kuna wakati fulani tumepata hii neema ya wokovu na Mungu ametuonyesha hii neema ya wokovu kwenye maisha yetu, lakini tumekuwa wagumu sana kwenda kuwapelekea watu wengine. Tunaona kwamba we are too special, ni kama wokovu tuliupambania kwa namna moja au nyingine, au wokovu umekuja kwetu kwa sababu labda tuna hiki na hiki, au wokovu umekuja kwetu labda kwa sababu kabla hata tujaokoka tulikuwa tunaishi maisha fulani ambayo sio ya dhambi sana. Kwa hiyo tunavyoona jamii sasa ikiwa inateswa katika dhambi, watu wakiwa katika vifungo, hatupati ule msukumo wa kwenda kuwafikia, kwa sababu tunaona kama yani ni kama hatufurahi, lakini ni kama tunaona kama sisi ni too special labda kwa kupokea hii neema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ambacho nataka nikwambie kwamba Yesu Kristo mwenyewe, nimejaribu kusoma soma kwenye zile kwenye Mathayo, kusoma kwenye Luka na Marko pia, lakini pia na Yohana, maeneo mengi sana Yesu anasema akamuona huyu mtu labda ana shida hii, anasema akamuhurumia. Akamuona mtu fulani ana changamoto hii, anasema akamuhurumia. Neno na kuhurumia limetamkwa mara nyingi sana. Ni vitu ambavyo Yesu, kuna kitu ambacho kilikuwa kina drive ile huruma kutoka, ni kwa sababu upendo ambao alikuwa nao ndani kwa watu wenye dhambi, watu ambao kweli walikuwa katika vifungo, watu ambao walikuwa wanapitia changamoto. Upendo ambao alikuwa anauonyesha ni upendo ambao ulikuwa unatoka ndani, kwamba anasema oh my God, kwamba unavyomuona mtu fulani anapitia changamoto, namna yako ya kwanza, nini ambacho unachokifeel ndani moyoni? Unachotakiwa ni kwamba ni kufeel kwamba ule upendo ambao Mungu alikuwa ameuachia maishani mwako, ule upendo ambao Mungu alikuwa ameuachia maishani mwako, ndio inabidi kwanza huo ndio ikufeel kwanza, ikutouch, na useme kwamba nakwenda kumshuhudia yule mtu, nakwenda kumwambia habari njema za ufalme. Na kitu kingine ambacho nakiamini na ambacho nataka nikwambie ndugu mpendwa, watu wengi sana wanatamani sana kusikia, wanatamani sana kusikia matumaini, wanatamani sana kusikia stori yako ya neema na uwema wa Mungu ambao amekufanyia. Na unaweza ukawa shahidi na mimi pale ambapo ukikutana na mtu, ile scenario ambayo wewe ulishawahi kupitia au ile changamoto ambayo umepitia na yeye akapitia, na akakueleza kwa upole, akakueleza kwa namna fulani ambaye tutafute solution wote kwa pamoja, najua utafurahi sana, utafurahi sana. Watu wengi wamekuwa wanasema kwamba basi tena bwana, watu binadamu bwana hawasikilizi na nini, au unaweza ukamwambia akaenda kusema kwa mtu mwingine, na wamekuwa wana conclude hivyo kwa sababu pia wamewatokea. Lakini hiyo inakuja kunipa mimi nguvu ya kukwambia kwamba watu wengi sana wana changamoto, watu wengi sana wanatamani sana kusikia wema wa Mungu kwenye maisha yao, watu wengi sana wanatamani sana kusikia story, wanataka kutamani story nzuri sana ambayo Mungu amekufanyia, uende ukawaambie. Najua tu, yani kama ikiwa imetokea labda mtu alikuwa umepata changamoto fulani labda ya kiafya kwa muda mrefu sana, baadaye ukapona ile changamoto, ukakutana na mtu mwingine ambaye ana changamoto ile ile, alafu ukamkalisha chini, ukamwambia pole, hiyo changamoto ni ya kawaida tu, mimi mwenyewe nilipitia, nilifanya 1 2 3, hata usijali, si unaona hiyo inakuwa kama unaona kama hivi na hivi. Ukamwelezea zile symptoms zote, ukamwelezea hata zile changamoto, ukamwelezea hata matokeo ya hicho kitu, lakini ukamwambia usijali, unaweza ukafanya 1 2 3, ukafanya 1 2 3. Nacho kuhakikishia lazima tu atafurahi sana, kwa sababu amemkuta mtu ni rafiki ambaye kweli hayuko kule kwenye magonjwa, hayuko kule kwenye matatizo, hayupo kule kwenye changamoto, lakini umeshavuka, lakini unafahamu situation ambayo anapitia, unafahamu changamoto anayopitia, na umeenda kwa ajili ya solution ya kumtoa kwenye ile changamoto. Kwa nini ambacho nataka nikwambie mpendwa, nini ambacho nataka kukuencourage, watu wapo tayari kusikiliza, lakini nini ambacho unachotakiwa kufanya ni inategemea unaenda kwenye mlengo gani wa kupeleka huo upendo wa Kristo. Ni unaenda ukiwa na mlengo wa kuhukumu, au unaenda ukiwa na mlengo wa kuwa na upendo mkubwa, umejaa upendo, kwamba sio kwamba usiende ukakaripia dhambi.
Dhambi ichukie, dhambi ikatae. Lakini ukienda, mchungaji wetu kiongozi amezungumza kwamba wale wanateswa na dhambi, the issue ni dhambi, lakini watu wengi wana mioyo mizuri, lakini dhambi imewashikilia kama wewe ambapo ilikuwa inakushikilia miaka fulani ya nyuma. Dhambi imewashikilia kama wewe ambapo ulikuwa unashikiliwa miaka fulani, na ukiwa katika kongwa la utumwa wa dhambi, na ukiwa una changamoto nyingi, na ukiwa umegubikwa na addictions, na ukiwa huna matumaini, lakini naye ameshikiliwa huko, unachotakiwa ni kwamba ukienda pale uwe na upendo na umuonee huruma kama ambavyo Yesu alihurumia makutano, na alimhurumia labda kiwete, alimhurumia kipofu, na baada ya hapo akatoa solution ya uzima kwamba sasa kutoka hapo labda inuka uende usitende dhambi tena, labda fanya hiki kitu fulani. Kwa kipindi fulani nilipitia changamoto fulani ya afya kwa muda mrefu, lakini ile afya ile changamoto ni kama ilikuwa inapewa nguvu kubwa sana. Yani ukisikia watu wanavyoelezea, yani kama ni issue fulani kubwa, na ni kweli ukipata issue yote ya afya, kila inavyoelezewa matatizo huwa yanaelezewa kwa namna kubwa sana kuliko vitu vizuri. Kwa nilikuwa kwa muda mrefu, kwa hiyo nilikuwa kama na stress, na ile stress sasa inaonekana ilikuwa inapelekea hata naweza kuwa siponi vizuri. Lakini nilikutana na mtu mmoja akaja akaniambia kwamba ndugu yangu, hiki kitu tunaweza tukafanya 1 2 3, alafu sio jambo kubwa sana. Alafu mimi nilikuwa chronic zaidi yako, mimi ilikuwa ni kitu serious zaidi yako, lakini nilipitia 1 2 3 na nikamwamini Mungu na nikapona. Kwa kweli nilifurahi sana. Yaani kutokea pale nikawa na ule ujasiri na confidence kwamba nilikutana na mtu. Sasa watu wengi sana wanaona aibu kuelezea matatizo kwa watu, kwa sababu pia ni kama unakuwa yani kama hujapitia hiyo changamoto na unataka kumtazamisha mtu kwamba yani wewe kama ni hiyo changamoto basi unakwenda kufa. Yani kama hiyo, yani hata kama unaweza usimwambie direct, unamuonesha kwamba mimi sijawahi kupitia hiyo changamoto ya dhambi, hiyo dhambi yani wewe hapo ni motoni. Hapana, lazima tujue kwamba ile ni dhambi na lazima tuende sisi kama watumishi wa Mungu, kwa sababu Mungu ni pendo na Mungu upo ndani yetu, maanake lazima tupende, na hili ni agizo, lazima tupende. Kwa lazima tunavyowaendea watu, lazima tunavyoendea watu ambao hawajafikiwa, lakini lazima hata tukiwa na sisi wenyewe kama waamini, lazima tu exercise upendo. Lazima tu exercise upendo, kwa sababu upendo ulioko ndani yetu Mungu anataka tu exercise kwa watu wengine. Kwa hiyo watu wapo kusikiliza, wapo tayari kusikiliza story yako, na lazima tuwe tayari, na lazima tuwe intention kwa ajili ya kupeleka hii habari ya Yesu kwa watu wengine. Kwa hiyo ninaamini sana huu mwezi wa Go hautakuwa mchoyo wa kuwafikishia watu wengi kwa Yesu na kuwapelekea habari nyingi za Yesu. Na maandiko yamesema kwamba kama hutapenda basi wao hutokani na Mungu. Kwa mimi najua kwamba ni nafsi zetu zinatakiwa ziwe revived. Najua tumeshapata encounters nyingi za upendo wa Yesu Kristo, na wengi sana hata tulikuwa hatuamini kwamba namna tulivyo na Mungu alituchagua, na tulikuwa hatuamini kwamba na namna ambavyo tumetumikia kwa shetani na Mungu alituchagua. Basi kupitia hiyo basi tupate nguvu kubwa ya huu mwezi wa Go, lakini pia na kuendelea kwenda kuwafikia watu wengi zaidi, kwenda kusema mambo ya Mungu, kusema mambo ya ufalme, na watu wengi sana waje kwa Yesu Kristo. Na ninasema na ninaamini kwamba tukichukua hili neno na tukaamini kwamba kweli tupo katika siku za mwisho, siku ambazo mpinga Kristo tayari ameshakuwa na ajenda zake. Mpinga Kristo ameanza kupenyeza ajenda zake na ajenda nyingi, lakini Mungu anatupa assurance. Waraka wa kwanza wa Yohana unatuambia kwamba nguvu iliyoko ndani yetu, nguvu iliyoko ndani yetu ni nguvu kubwa ambayo inaweza ku overcome all powers ambazo zipo kwenye dunia hii, ambazo zipo against na nguvu ya Mungu. Lakini nguvu iliyoko ndani yetu ni nguvu ambayo iliyoko kubwa sana, na ninaamini kama washirika wa VCT, lakini na Pentecost wote na sisi wote ambao tunafuatilia ibada Kwenye YouTube channel yetu. Tunaamini kwamba hii itatupa nguvu na itatupa nguvu ya kwenda kufikia ulimwengu na kuamini kwamba kupitia hivyo hakuna nguvu yoyote iwe, kwa sababu hao watu wameshikwa katika dhambi na nguvu zingine za giza, lakini sisi tunaenda kwa sababu kilichopo ndani yetu ni kikuu zaidi. Na ninakuombea Bwana akakupe neema katika mwezi wa Go na katika wiki yote uliyoianza, uwe aggressive na upate ile hasira ya Roho Mtakatifu ya kuwafikia watu wengi sana ambao hawajamjua yeye, lakini pia ule upendo wa Mungu ambao aliuachilia ndani yetu tusiuache tu tukavimbiwa na huo upendo wa Mungu na tukawa tuna upendo wa Mungu ambao tu upo ni useless, na ikafika hata mwisho wa safari yetu hatujawafikia watu. Tuwafikie watu wengi zaidi na tuwalete kwa Kristo, na twende tukaseme tu upendo, tukaseme tu matumaini kwa watu, na hata kama wataokoka sisi tutapanda mbegu na sisi tutasema mambo mengi, na sisi ni kupeleka tu nguvu, na kupeleka upendo wa Mungu kwa watu, wa kuokoa ni yeye. Kwa hiyo nakuombea ukiwa kazini, kwenye biashara, sehemu yoyote, na wewe ambaye hujaokoka, na kuombea neema ya Yesu Kristo iingie ndani kwako, na anze kuona bubujiko, na uanze kuona Roho Mtakatifu anakusemesha kwamba unatakiwa kurudi kwa Yesu Kristo, maana huko unako uliko unapitia changamoto na umefungwa katika nguvu za giza. Nguvu ya Yesu Kristo ikiingia ndani kwako, hizo nguvu zote haziwezi kuwa na sehemu yoyote ya kukushinda. Na wewe ambaye upo kwenye neema ya wokovu lakini unalegea legea, na kuambia neema ya Mungu inakutosha, na inuka, fanya maamuzi, na tuamini kabisa kwamba tupo katika dunia ya hatari, dunia ambayo imefika mwisho kabisa, lakini nguvu iliyoko ndani yetu ni nguvu kubwa sana ya kupenyeza na sisi upendo wa Mungu. Kama ilivyompinga Kristo anapenyeza ajenda zake katika dunia, na sisi pia tunapenyeza upendo wa Yesu Kristo katika dunia hii. Mungu akubariki sana sana sana. Na wakati huu sasa utakuwa unatoa na namba itakuwa inapita hapo chini ya screen, na Mungu akubariki sana. Tukutane kwa ajili ya siku zingine kwa ajili ya Morning Glory, lakini kuendelea kufuatia program za kanisa na nani kwa ujumla. Amina, barikiwe sana.